Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kila Disemba mosi ni siku ya ukimwi duniani ambayo hutengwa mahususi kwa ajili ya kujadili jitihada mbalimbali, lakini kuendelea kuelimisha umma kuhusiana na masuala hayo. Na kauli mbiu kwa mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani inasema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Na tutafahamu zaidi kuhusiana na mengi ikiwemo maadhimisho, lakini hali pia ya maambukizi kwa hapa nchini na jitihada pia ambazo zinafanywa katika kupunguza maambukizi mapya pamoja na mengi ambayo teknolojia imekuwa ikisaidia. Tuko hapa studio na Dr. Salim Jabir ambaye ni meneja uboreshwaji ubora kutoka MDH. Karibu sana daktari.
Asante sana, nashukuru Hilda.
Naam, yapo mengi ya kujadili ikiwa kila mwaka maadhimisho haya hufanyika, na kwa mwaka huu tofauti wake ni kuangalia zaidi kauli mbiu ya chagua njia sahihi na tokomeza ukimwi. Lakini ni vyema pia kufahamu kwa muktasari kuhusiana na historia ya ukimwi hapa nchini.
Asante. Asante kwa kunitambulisha Hilda na Richard. Jina langu ni Dr. Salim Sultan, natokea MDH, nasimamia uboreshaji wa ubora kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa historia ufupi tu, MDH ni shirika sio la kiserikali ambao tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha zinazotoka CDC kupitia mfuko wa dharura wa rais wa Marekani wanaita PEPFAR kutusaidia katika mapambano dhidi ya VVU. Na leo tunaelekea kwenye kuadhimisha miaka nadhani zaidi ya 30 sasa tangu tumeanza kuadhimisha siku ya ukimwi duniani. Na mara ya kwanza kesi ya ukimwi iligundulika mwaka 81, lakini kwa hapa nchini ilikuwa mwaka 83. Na tangu mwaka 1988 ndo tulianza kuadhimisha siku ya ukimwi duniani ambayo imekuwa ni siku ya kutukumbusha kuhusiana na wale ambao walipoteza maisha kutokana na ukimwi, lakini pia kuongeza ufahamu na uelewa kwenye swala la kujitambua mapema, kwenye swala la upimaji, lakini upatikanaji wa dawa na pia vile vile mapambano kiujumla dhidi ya VVU, tukiwa na malengo ya kidunia ya kufikia mwaka 2030 tuwe tumetokomeza kabisa VVU duniani. Yes.
Nimeangalia kauli mbiu hapa ikanifikirisha jambo kuhusiana na njia sahihi za kutokomeza ukimwi. Ukimwi unaweza ukatokomezwa na ukaisha kabisa kwa namna gani?
Ndio. Tumepiga hatua kubwa sana. Nadhani mwanzoni tulikuwa tunaamini ukimwi unaua na ukipata ukimwi hauponi. Lakini sasa hivi tunafahamu kwamba utakapogundulika na maambukizi ya ukimwi, maambukizi ya VVU actually, ukimwi ni ugonjwa, VVU ni virusi vya ukimwi. Utakapogundulika una virusi vya ukimwi ukaanza dawa kwa wakati, unaweza kuishi maisha yako yote. Utatumia dawa kila siku, itafubaza virusi, na baada ya kufubaza virusi unakuwa huna uwezo wa kumwambukiza mwenzi wako. Mama mjamzito hana uwezo wa kumwambukiza mtoto wake, na huko ndo tunakoelekea kwenye kutokomeza ukimwi. Lakini pia vile vile katika juhudi za kukinga na kuzuia kusambaa kwa virusi vya ukimwi, tuna dawa kinga ambazo zinatumika kwa mtu ambaye ana mahusiano na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mimi ambaye labda sina maambukizi ya virusi vya ukimwi, nikitumia dawa kinga nina uhakika wa kutopata maambukizi hata nikikutana kimwili na mwenzangu ambaye ana VVU. Lakini pia vile vile tunafahamu njia zingine ambazo zimekuwa zikielezewa, mfano kutumia mipira, si ndio, na vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho tunaweza tukasema tutatokomeza ni kwa sababu sasa tunasema tunaelekea kwenye jamii ambayo mzazi anaweza akawa na VVU lakini mtoto atakayezaliwa anakuwa hana VVU, na ndio maana tunasema tutatokomeza kwa katika njia zote, katika kinga, katika kuhakikisha wale wanaoishi na VVU wanajitambua, wanapata dawa, wanafubaza virusi, maana yake kuwa na ufuasi mzuri wa dawa. Then by 2030 tunaamini kwamba tutatokomeza, sababu hatutakuwa tuna maambukizi mapya na wale wenye maambukizi watakuwa wamefubaza na hawatasambaza kwa wenzao.
Hapo umegusia pia kuhusiana na VVU na ukimwi na wengi huchanganya kwa wakati fulani.
Ndio.
Pengine utupe tafsiri ya hivi vyote.
Ugonjwa wa ukimwi unasababishwa na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi na virusi vya ukimwi. Sasa hivi watu wengi wanaishi na virusi vya ukimwi lakini hawaugui ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi ni ukosefu wa kinga mwilini, na pale ambapo mtu anapata ukimwi, yaani ugonjwa, anakuwa na dalili, si ndio? Na tunachofahamu, ukipata ukosefu wa kinga mwilini unashambuliwa kirahisi na yale magonjwa nyemelezi. Yale magonjwa nyemelezi kama TB, magonjwa nyemelezi kama magonjwa ya ngozi, yale sasa ndio yanatafsiri Kusema sasa na ugonjwa wa ukimwi.
Na yale ndio yanakuja na picha ya ugonjwa wa ukimwi.
Ya ukimwi, ya ugonjwa wa ukimwi. Lakini tofauti na hapo, watu wanaishi na virusi vya ukimwi na wanatumia dawa vizuri na maisha yao yanaendelea na wanafika mbali.
Umeongelea kinga kwamba kuna dawa kinga za VVU zimeanza kutumika nchini na watu wanatumia
Ndio. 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 Ndio, dawa kinga zipo na zinatumika na tuna takriban angalau miaka 3 tangu zimeingia nchini, na wakati zinaingia tulikuwa tunalenga yale makundi ambayo yako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi. Kundi la kwanza ni pale ambapo mama mjamzito ana virusi vya ukimwi lakini mwenzi wake hana virusi vya ukimwi. Tunasema majibu yasiyofanana. Si ndio? Mimi na mwenzi wangu tuna majibu yasiyofanana. Mimi na maambukizi ya virusi, mwenzangu hana maambukizi ya virusi. Kwa hiyo mimi ambaye sina maambukizi ya virusi basi natumia dawa kinga ili kuepusha mimi kupata yale maambukizi. Lakini pia kuna makundi haya ambayo tunasema makundi ya hatari, si ndio? Watu wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, nao pia wanakuwa wana nafasi ya kutumia zile dawa kinga. Sasa hiyo ni kwa upande wa dawa kinga ile ya kabla ya kukutana, kabla ya kupata.
kabla ya kupata.
Lakini pia vile vile kwa sisi watoa huduma za afya, iwapo kwa bahati mbaya ukajichoma, si ndio, au binti anabakwa bahati mbaya na mtu ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi atakapopimwa afu akagundulika hana maambukizi, anapata dawa kinga pale pale, si ndio, ya kutumia kwa angalau siku 30 ambayo inaepusha yeye kupata maambukizi ya vile virusi ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo dawa kinga kabla tunaita PrEP, pre-exposure prophylaxis, na dawa kinga baada ya kuwa exposed tunaita post exposure prophylaxis, ambayo
Hizi ni za namna gani? Kama mtu anameza, anachomwa, na umezungumza hapo kwa wenza, inawezekana mtu yeyote akapata kinga hiyo?
ndiyo kwa sasa hivi kama nilivyosema, inatolewa zaidi kwa makundi maalum. Lakini bado tunazidi kutoa elimu ili wale wote ambao wanaona wako kwenye hatari ya kupata maambukizi waweze kuja, watapata ushauri, watapata vipimo, alafu itakapoonekana wanastahili kupewa basi watapatiwa dawa kinga. Yes.
Bila shaka watu wanazichangamkia kwa wingi sana hizo kinga,
Sasa elimu ambayo inapaswa itolewe hapa ni kwamba dawa ya aina yoyote ukiitumia vibaya italeta kupelekea usugu, si ndio?
Usugu wa dawa.
Kwa hiyo ndio maana tunasema haitolewi kwa kila mtu, bali pale utakapofika kituo cha afya ukapata elimu, ukafanyiwa uchunguzi na tukaona kabisa kwamba uko kwenye hatari kubwa ya kupata maambukizi, basi tunahakikisha unatumia dawa kinga.
ambapo hiyo kinga unaipata mara moja au unapaswa kupata hiyo kinga kila baada ya muda fulani.
Kwa mtu ambaye anaishi kwenye mazingira hatarishi, si ndio? Ina maana anapaswa atumie hiyo kinga wakati wote.
Kila baada ya muda gani?
Wakati wote. Kwa sasa hivi kwa sisi hapa nchini tuna hizi dawa ambazo tunameza kila siku. Lakini kwa nchi za wenzetu kuna wamefika hatua tofauti tofauti. Kuna wengine ambapo nadhani wanachoma mara moja kwa mwezi, ni sindano sasa imetoka kwenye vidonge kwa kwenye sindano. Lakini kwa sisi hapa nchini bado, kwa sababu ya kuhakikisha kwanza jamii imepata elimu ya kutosha ili kuepusha matumizi mabaya ya hizi dawa. Ndio.
Tuligusia kuhusiana na lengo la kupunguza maambukizi mapya. Kwa sasa hali ikoje?
Kwa sasa hivi kwa utafiti ambao ulifanywa na ripoti ambayo ilitoka hapa karibuni, kwa Tanzania sasa hivi tuna takriban watu 1,300,000 ambao wanaishi na VVU, na kati ya hao zaidi ya asilimia, tumeweza kuona kwamba zaidi ya asilimia 87 wanafahamu hali yao. Wale watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi zaidi ya asilimia 87 wamefahamu hali yao, maana yake wamefikiwa na huduma ya upimaji na wamepima. Na kati ya kuanzia asilimia 93 na zaidi sasa hivi wako katika dawa, wanatumia dawa na wameweza kufubaza virusi. Kwa lengo la 2025 ni kufikia asilimia 95 ya watu wote ambao wanaishi na virusi kujua hali yao, asilimia 95 ya watu ambao wanajua hali yao kutumia dawa kwa usahihi, na asilimia 95 ya watu ambao wanatumia dawa waweze kufubaza virusi ili kuto kusambaza kwa wenzao. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi. Katika kuzungumzia pia kuongeza kuhusiana na hali halisi, tuna kundi ambalo sasa hivi tunatupa changamoto na limeshazungumziwa sana na tunazidi kuongeza uelewa, kundi la vijana miaka 15 mpaka 24, ambapo kidunia lakini pia katika kanda ya Afrika hali ya maambukizi iko inaongezeka, na nadhani ni kwa sababu ya rika lile, lakini pia vile vile uelewa na labda jumbe ambazo tumekuwa tukizitoa zimekuwa haziwalengi moja kwa moja, zimekuwa za jumla. Kwa sasa hivi juhudi zipo kwenye kuongeza elimu na kuboresha ujumbe katika kundi la miaka 15 mpaka 24, kwa sababu ndo kundi ambalo liko kwenye hatari zaidi, na hasa watoto wa kike na wanawake.
Kwa hiyo juhudi za kupambana na VVU kidogo zimepata changamoto katika hilo kundi, lakini tunaendelea kufanya juhudi kubwa na tunaamini tutawafikia. Na nadhani na nyie sasa hivi kundi la vijana ndo ambalo linahitaji kufikiwa zaidi, na kuna njia nyingi tofauti tofauti. Tofauti na sisi tuliokuwa tunatazama TV tu, wao wana mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hata hili kundi sasa tunalikuamua kwenye mapambano dhidi ya VVU.
Katika hilo hilo la hali ya maambukizi, mikoa pia inatofautiana kwa mujibu wa tafiti. Ni mikoa gani inaonekana kuwa na idadi kubwa na ipi pia inaonekana kuwa na idadi ndogo?
Kwa ile tafiti ya iliyoisha 2022 23, mkoa wa Njombe ndio ulikuwa na maambukizi ya juu zaidi, na waga mara nyingi tuna focus zaidi kuna kule kwenye changamoto kubwa. Sina kumbukumbu nzuri ya mkoa ambao maambukizi yako chini kabisa, lakini nadhani kama mnavyofahamu juhudi waga zinaenda kule ambako kunaonekana kuna changamoto zaidi. Kwa mkoa wa Njombe ulikuwa na maambukizi katika kama 4.4% ya jamii inaonekana ina rate ya maambukizi, kitu ambacho ni changamoto. Na kwa sababu mwaka 2016 17, 2026 17 kulikuwa na hali ya maambukizi kwa kama kwenye 7% hivi, lakini sasa hivi imeshuka mpaka kwenye 4.4%. Kwa hiyo kuna baadhi ya mikoa ambayo tunasema ile yako juu ya ile average ya kitaifa, ambayo ndo tunasema ndo juhudi zinazidi kuongezeka.
Hali ya Dar es Salaam ipoje? Unajua hili jiji lina watu wengi sana, karibia milioni 8 hivi kama sikosei. Hali ikoje kwenye maambukizi ya VVU?
Kwa Dar es Salaam iko chini ya ile average ya taifa ya 4.4%, iko kwenye 3%. Ni kweli Dar es Salaam tuna idadi kubwa ya wateja ambao wako na mwingiliano mkubwa, lakini pia nadhani ni mkoa ambao tuna huduma za upimaji zimesambaa kwa kiwango kikubwa katika vituo vya afya, zahanati, hospitali, lakini pia kwenye jamii.
Na mwingiliano wa watu ni mkubwa.
Kwa hiyo huduma za upimaji hazifanyiki tu kwenye vituo vya afya, lakini pia vile vile zinafanyika kwenye jamii, na tuna teams ambazo zinazunguka kwenye jamii, natoa elimu ya upimaji, natoa huduma ya upimaji, na kama mnavyofahamu sasa hivi njia za upimaji zimeongezeka. Upimaji sio tu ule wa damu ya kujipima tu, wa kwenda kupimwa na mtoa huduma, lakini sasa hivi unaweza ukajipima pia. Kuna vipimo vya kujipima, unakuja unapata elimu, mwenzi wako anachukua kipimo, unakwenda nyumbani unajipima, alafu baada ya hapo majibu utakayoyapata unarudi kituo cha afya kuthibitisha. Kwa hiyo juhudi za upimaji zimeongezeka kwa kiwango kikubwa sana, na ni kwa nchi nzima, ila naweza kusema kwa Dar es Salaam kwa sababu na uzoefu zaidi Dar es Salaam, kwamba huduma za upimaji zinawafikia watu wengi na makundi mengi, na makundi yaliyo kwenye hatari, lakini pia na vijana tunajitahidi sana kuwafikia na kuhakikisha kwamba wanafahamu hali zao ili waweze kupata dawa kwa wakati.
Mwaka jana kulikuwa na katika baadhi ya maeneo ikiwemo kule Mbeya ATM za kujipima ukimwi.
Ndio.
Kama hivyo hizi zimewekwa katika maeneo gani hasa na maendeleo yakoje?
Ndio, sasa tuna hizi tunaita vending machines, ni kama ATMs. Na Dar es Salaam tunazo mashine zaidi ya 3 katika maeneo tofauti tofauti. Tunayo pale Mwananyamala, Sinza pamoja na sikumbuki location ya mwisho, lakini tunazo 3. Na ni rahisi sana kutumia, na sasa hivi mtu anapofika anaweka namba yake ya simu, alafu anatumiwa token number. Akiingiza token number anapata huduma ya mipira, anapata huduma ya dawa kinga, anapata huduma pia ya jipime, kile kipimo cha jipime. Na anapoenda kuitumia kwa sababu ana namba ya simu, tunamtrace kumuuliza vipi umeshajipima na majibu yako yakoje, kwa sababu kweli mtu anaweza akajipima, lakini ufuatiliaji wa kuweza kumfikia kupata majibu yake ili kuweza kuhakikisha sasa anaunganishwa kwenye huduma mapema ndio kitu ambacho tunakifanya na tunafanikiwa kwa kweli.
Sasa hali ya maambukizi mapya ikoje? Umetaja hapo takwimu ya watu milioni 1.3 kama sikosei, kuwa wanaishi na VVU kwa Tanzania nzima, si ndio?
Ndio. Ndio. Kwa Tanzania nzima.
Hali ya maambukizi mapya ipoje na ipo kwenye kundi lipi zaidi?
Naam, kama nilivyogusia, sasa hivi kundi ambalo lina changamoto kubwa ya kupata maambukizi mapya ni kundi la miaka 15 mpaka 24, na ukiangalia wanawake ni zaidi ya mara 3 katika kupata maambukizi kirahisi kuliko kwa wanaume. Na ndiyo jamii ambayo tunaifikia, kwa sababu hata kauli mbiu ya kidunia inasema kwamba tuangalie pia haki, si ndio? Watendewe haki, tuangalie haki za binadamu katika namna kwamba kuna baadhi ya makundi Ya vijana hawajapata haki ya elimu. Sasa kwetu sisi ni tofauti. Picha ya kidunia kuna sehemu bado kuna changamoto, si ndio? Hawapati haki ya elimu, hawapati haki ya taarifa, kwa hiyo hata hawapati haki ya access ya kupata zile huduma za vipimo kwa wakati na hata dawa. Lakini kwetu sisi hali kidogo ni tofauti, kwamba sisi kweli elimu inatolewa ya kutosha na urahisi, huduma rafiki kwa vijana ipo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ni kundi ambalo tunalitazama na ni kundi ambalo linaonekana maambukizi yako juu zaidi, lakini ni kundi ambalo tunalifanyia kazi na tunashirikiana nao na tunaamini kwamba tutapata matokeo mazuri katika kutokomeza VVU nchini.
Na ni maadhimisho yanakaribia kufanyika.
Ndio.
Ni mambo gani hasa ambayo mnatarajia kufanya na yatafanyika wapi?
Sawa. Kitaifa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yanafanyika mkoani Ruvuma, na nadhani wilaya ya Songea, viwanja vya Maji Maji, yes. Na huduma nyingi zitakuwa zinapatikana pale, huduma za upimaji, huduma za elimu, lakini pia huduma za kuunganishwa kwenye vituo vya afya ili watu waweze kuanza dawa na kuendelea na matibabu. Yes.
Sawa sawa, tunaangalia miaka 30 tokea wimbo wa kutoa elimu juu ya maambukizi ya VVU mpaka hivi sasa. Nyinyi wataalamu huko mlipo, mmeweka ukimwi kwenye ngazi gani? VVU kwenye ngazi gani? Kwamba ni ugonjwa ambao sasa unaenda kupotea kabisa ama bado tutegemee kuwa nao pengine kwa miaka mingine mingi ijayo?
Kama nilivyosema, lengo la kidunia ni kufikia kutokomeza VVU kwa by mwaka 2030. Na juhudi ambazo zinafanyika sasa hivi tumeshafikia zaidi ya 90% katika kutokomeza.
Kutokomeza.
Yaani maana yake ni kwamba katika kufikia wanaojitambua na maambukizi ya virusi vya ukimwi, katika kuhakikisha wana dawa wote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini pia kuhakikisha pia wamefubaza virusi. Na wimbo wa ukimwi ni wimbo ambao tunatamani uishi, lakini kikwazo kingine kidogo ambacho bado tunacho ni kile cha unyanyapaa, si ndio? Unyanyapaa katika jamii, lakini unyanyapaa wa yule mwenyewe ambaye anaishi na VVU. Na tunafanya juhudi kubwa katika kulizungumza hilo, kutoa elimu kama hivi tunavyosema sasa hivi kwamba watu wanaishi na VVU lakini wachache sana wanaugua ukimwi, si ndio? Na wale ambao wanaugua ukimwi unakuta labda aliogopa kwenda kituo cha afya kwa ajili ya upimaji, au aligundua anaishi na virusi vya ukimwi lakini akajinyanyapaa, akawa anaogopa kuanza dawa, au ameshaanza dawa lakini kutokana na changamoto zingine kama afya ya akili, kutokujikubali kutokana na kutokupewa elimu ya kutosha, akawa sio mfuasi mzuri wa dawa. Kwa hiyo sasa hivi juhudi zinaelekea, ndio maana tunasema inabidi kuangalia vile vichache vilivyobaki vya mwisho, si ndio? Sababu asilimia kubwa ukishafikia zaidi ya 90% unaweza kusema ni mafanikio makubwa, lakini usipokazia hapo tunaweza tukarudi kule ambako tulitoka. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa, uhamasishaji unaendelea kufanyika, na juhudi kutoka kwenye serikali, wadau pamoja na wafadhili ziko pale pale, hazijakoma wala hazijapungua mpaka pale tutakapofika 2030, na tutasema sasa hali ikoje. Naamini tutakuwa tunaongelea kitu tofauti.
Maambukizi ya VVU ni kama si hatari tena. Ukiangalia namna ambavyo hata wataalamu mnazungumza, ni kama ni kitu ambacho mmekiweka kwenye mtazamo kwamba kimeisha, lakini bado watu ambao wanaishi na VVU wapo baadhi ambao pengine wanasumbuka na wanawaza, inawapa msongo wa mawazo na kuwavuruga. Hawa mnawasaidieje?
Mfano naweza nikasema kwa sababu kwenye uboreshaji wa ubora tunafanya kazi na watoa huduma wa afya, tunawajengea uwezo. Kama nilivyosema kundi la miaka 15 mpaka 20, 24. Kuna baadhi ya watoto ambao walizaliwa na VVU, si ndio? Wakati anazaliwa alikuwa akipewa dawa, alikuwa haambiwi kwa nini anakunywa dawa.
Nafahamu.
Na kadri anavyozidi kukua anaanza kuuliza maswali, si ndio? Kwa hiyo sasa tulimefikia sasa kwenye hatua ambayo tunaangalia zile hatua za kumuelimisha mtoto, kumuelewesha, si ndio? Kumfungua taratibu taratibu mpaka pale ambapo sasa tunasema unampa sasa taarifa, lakini baada ya kumpa taarifa kinachofuata tunaanza kumuuliza kwenye afya ya akili, vipi unajisikiaje? Ni kweli unaishi na VVU, lakini haimaanishi kwamba wewe sio mtoto, haimaanishi kwamba hautaweza kusoma, haimaanishi kwamba hautakuja kuolewa, kuwa na watoto. Inawezekana, na ukiweza kumeza dawa zako vizuri utakuwa na maisha mazuri, hautaumwa, Si ndio? Kama kuumwa utaumwa kama mtu mwingine yoyote, lakini sio kuumwa kwa sababu una VVU na kwa sababu unameza dawa. Kwa ni hatua ambayo tunaichukua sasa hivi kwa kushirikiana sana na watu wa huduma, lakini pia sasa hivi tumehakikisha kwamba tuna mfano kwa Dar es Salaam sasa hivi tunahakikisha kwamba tunapata wanasaikolojia wanatembea vituo vya afya, wanakaa na hawa vijana, wanasikiliza changamoto zao, kuaddress zile mental health issues ambazo tunaona zimempelekea baadhi ya hawa kwenye hili kundi kuacha dawa, kukataa dawa au kuahirisha kunywa dawa. Changamoto za mahusiano, anasema sasa mimi niko umri huu, tafungukaje kwa mwenzangu? Tunawapa kujiamini, kujihandle, kumeza dawa, kufubaza virusi, kwa sababu katika kitu kingine ambacho tumeweza kufanikiwa nacho ni kwamba mtu ambaye akitumia, kama nilivyosema, akitumia dawa vizuri, akafubaza virusi vizuri, basi hana uwezo wa kumwambukiza mwenzi wake.
Wengine. Umegusia changamoto hapo ya unyanyapaaji, bado ipo, mbali na yule mwenye nao, mwenye virusi hivi vya ukimwi, na wale pia hata wanaomzunguka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni upi ujumbe wenu hasa wakati huu maadhimisho yakiwa yanafanyika kama ulivyotueleza, kwa wote?
Ujumbe kwa hii changamoto ya unyanyapaa, kikubwa ni elimu. Tunazidi kutoa elimu, tunazidi kuongeza uelewa kwamba VVU ni ugonjwa ambao ni kirusi, si ndio? Na sasa hivi ni kama ugonjwa kama magonjwa mengine, si ndio? Lakini watu wengi wanaoishi na VVU hawaumwi. Sawa? Kwa sababu hawaumwi haina sababu, si ndio? Wala haijengi hoja kuanza kufahamu hali ya kiafya ya mtu. Si ndio? So sisi kitu ambacho tunaendelea ni kufanya ni kutoa elimu, kuwaelimisha, lakini jamii kuelewa, sababu jamii yote ikielewa umuhimu wa kupima, kifahamu kwamba kuna dawa, kifahamu kwamba kuna kufubaza virusi, kifahamu kwamba huna uwezo wa kumwambukiza mwenzako, hata zile changamoto za unyanyapaa zinapungua. Lakini pia yule ambaye anaishi na VVU ajione kwamba ana uwezo wa kutimiza ndoto zake, ana uwezo wa kuishi vizuri, lakini hata siku akipata homa kidogo, basi asianze kuwaza kwamba labda sasa anapata ukimwi. No. Kwa sababu anakunywa dawa, amefubaza virusi, basi ni ugonjwa kama wagonjwa wengine ambao wanapata. Na kwa sasa hivi sasa nadhani tuko kwenye ile hatua kama nilivyosema, tumefikia hatua kubwa. Kwa sasa hivi tunaelekea sasa kwenye magonjwa yasiyoambukiza katika jamii ya watu ambao wanaishi na VVU. Ameishi vizuri, amefubaza virusi, amefikia umri ambao sasa anaanza kupambana na kisukari, shinikizo la juu la damu, lakini pia vile vile saratani, si ndio? Zamani unasema kitakacho mtu mwenye VVU kinachomuua ni ugonjwa wa ukimwi. Sasa hivi asilimia kubwa ya watu wenye VVU hawafi kutokana na ugonjwa wa ukimwi.
Wanaishi kwa muda mrefu.
Wanaishi kwa muda mrefu, kwa wanakutana na magonjwa yasiyoambukiza.
Asante sana Dr. Salim, tunakushukuru sana kwa elimu hii. Ni Dr. Salim Jabir ambaye ni meneja uboreshaji ubora kutoka MDH hapa Dar es Salaam. Na nikukumbushe maadhimisho haya yanafanyika kule Ruvuma na ni katika viwanja vya Majimaji, ikiwa kila Disemba mosi ni maadhimisho ya siku ya ukimwi, kuendelea kukuza hasa uelewa.